Kwenye utaenda tayari umeshafanya agano na huyo umoja, mwili yenu imeshakuwa mwili umoja, tena roho zenu zimeshakamatana. Uko na agano, ule wa kwanza uko naye na agano. Sasa ukienda kuolewa na wa pili, utakamata tena na agano. Utakuwa na maagano ngapi mpendwa, mtoto wa Mungu? Mkiroho agano ya kwanza ingali, mkikamatana na ule wa pili, mtakamata, itakuwa ni agano la pili. Sasa unajiletea njoo laana kwa hiyo nyumba yako ya pili. Acha niongee na wale wanawake ambao wako katika manyumba ba deuxième bureau, banamke ambao waliolewa hapa wakatoka hapa wakaenda kuolewa huku. Mpendwa, ile harusi, ile ndoa ya pili haipendezi Mungu. No matter what ulifanya, hata ulifanya harusi ya aina gani, ya kubwa gani, hata unaikala kubunyumba wae, lakini ujue mpendwa, ile harusi ya pili haikubaliwi mbele za Mungu, haipendezi Mungu. Kama uko mwanamke ambao uko divorce, ulienda ukaenda kuolewa na wengine mwanamke, Biblia inatuambia kama wakikuoa ule mwenye anakuoa, yani mko usharati. Na mwanaume akienda kuoa mwanamke alishaachiwa, anafanya ni usharati. Hiyo mambo mi naongea kwa sababu ni mambo nilipitia, ni mambo magumu sana. Lakini kama unataka uone ufalme wa mbingu, mtoto wa Mungu, sikia neno la Mungu gisi linatuambia. Kama mulishaachana na bwana yako wa kwanza, unaenda kuolewa kwa bwana wa pili, ile harusi ya bwana wa pili, ile nyumba ya bwana wa pili haikubaliwi mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Twende katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11. Wakorinto wanatuambia nini mpendwa? Oh mpendwa, ikala kubunyumba bwako. Siwezi kukonsea ukamate divorce. Divorce inaharibisha watoto sana. Divorce iko na consequence, especially mu watoto. Watoto betu tunazala njo batakuwa ba victim. Wewe unaweza kuona ni sawa. Yesu unaweza kupata mwingine bwana mwenye akakufurahisha, lakini ujue kama ile nyumba nyokoemo, nyumba ya pili, ulishafanya mariage na ule bwana wa kwanza, kisha unaenda kukamatana na wa pili, ile mariage mbele za Mungu haikubaliwi. Biblia inatuambia wende fanya reconciliation na mume wako. Kama mlikuwa mshashwana mshaachana, kwenda haraka mfanye reconciliation. Twende katika kitabu usikie jinsi neno la Mungu linatuambia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 10 mpaka 11 inatuambia nini? Haleluya! Mungu tusaidie, tusaidie sana Bwana. Lakini wale waliokwisha kuoa na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Unasikia gisi Biblia inatuambia musiachane na mke wako, musiachane na mume wako. Haleluya. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe tena, mume asimwache mkewe. Biblia inatuambia kama muliachana, mpendwa, wewe ambao ulishaachana na mume wako, kwenda haraka sana mtoto wa Mungu, kwenda ufanye reconciliation, kwenda msikilizane, tafuta gisi utasikilizana mume wako. Yes, is hard, ni ngumu sana. Ndio maana shetani anatutiaka kiburi, si watoto ya Mungu. Anasema siwezi kwenda kulomba msamaha. Mtoto wa Mungu, bale watu wanaenda kulomba msamaha, bale watu ni watu wenye biko na roho ya watoto ya Mungu. Kama ulikuwa hujui siku ya leo, mpendo, ulishaachana na mume wako, rudia kwenda kulomba msamaha, sikilizana na bwana yako, tafuta gisi mutajireconcilie. Kama haiwezekani usiolewe. Ndio gisi Biblia inatuambia. Ikiwezekana anakatala kukusamee, au mnaweza kuwa mlishaachana na mume wako, mume wako yuko na bibi mwingine. Sasa Biblia inatuambia wewe huruhusiwi kuolewa na mume mwingine. Kama akikatala kurudishana na wewe, akini akisema mrudishane, akikubaliana na wewe, mpendwa, rudishani kwa sababu ya ufalme wa mbingu, kwa sababu roho yako ipate kuokolewa, sababu roho yako ipate kwenda mbinguni. Wakati wa rapture, wakati Yesu anakuya, parapanda ya Yesu isikukute kwa mubuchafu, mtoto wa Mungu, na kuya kukupatia nguvu, mtoto wa Mungu. Rudia, rudishana na bwana yako.
Acha kuachana na bwana yako, na ikiwa kama uyaachana naye kuna jiprepare na kusi mtoto wa Mungu kwenda rudia, murudishane na bwana yako. Na kama mlishaachana, ulishaolewa kwa wengine bwana, ile bunyumba bonyoko emu, bule bunyumba Mungu abupendi, uko muzambi. Sababu Biblia inasema kama ulienda kuolewa, ule bwana na kuoa na we munaolewa, muko muzambi. Ile nyumba iko nyumba ya baraka. Ile nyumba njoo maana utaona nyumba ulitoka kwa ile nyumba ya kwanza, ya pili na kwa maproblemi, shida kila siku, hakuna amani, hakuna kimya, paka unakuwa juta. Jua nini nilienda ku nyumba wa pili, nilikuwa najua bunyumba wa kwanza kutakuwa bien, sababu ule bunyumba wa pili haiko bunyumba wa Mungu. Mungu haiko, mkono wa Mungu hauko pale, sio nyumba ya baraka. Mwenye ataiongoza ni shetani. Shetani ndio ataleta sasa probleme mwa hii nyumba. Shetani ataleta shida na matatizo. Mtoto wa Mungu, haijalishi, haiyakuwa, is not too late. Unaweza kwenda kujireconcilier na bwana yako na mkarudishana, na kama kikatala, ikala gisi ulivyo, ikala mtoto wa Mungu, na Mungu atakusaidia. Haleluya. Biblia inatuambia tena twende katika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza